Mtazamaji wangu, kuna ule usemi unaosema kwamba ukiona mafahali wawili wanagombana, basi wewe unachotakiwa kukifanya ni kuchukua jembe lako na kwenda zako kulima, kwa sababu Wahindi wenyewe wanasema kalhona ho, yani maana yake hakuna aijuae kesho ya mtu. Ambao wanaopatana leo kesho wanaweza kukosana, lakini waliokosana leo vile vile wanaweza kupatana. Ndio watu wanauliza kumekucha, kumekucha, au Darlin ndo kashashusha mzigo tena? Maana bana unaambiwa mambo ni moto, mambo ni fire. Unaambiwa bana kuna vile vikundi vya fitna na kuna vile vikundi vya kufanya fitna au vya kufanya manjonjo ili ndoa za watu ziweze kuimalika au ndoa za watu ziweze kubomoka. Lakini kwa hili la leo huyu mtu aliofanya bwana itakuwa amemfunda sana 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 Sabra, kwa sababu tunajua bwana Isihaka Mtoo ana wanawake wawili, ambaye mmoja ni dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwingine ni Sabra ambaye anafanya shughuli zake za kuuza nguo, lakini pia anatengeneza nguo vile vile, ambapo aliweza kuongezewa mke wa pili ambaye ni Queen Darlin kutoka katika lebo ya WCB, ambapo mwanzoni bwana matatizo yalikuwa mengi sana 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 kati ya watu hawa wawili, na kila mtu akiwa anazungumzia lake kutokana na mahusiano ya wanawake hawa. Lakini baadaye ilienda na kubainika na kuzoeleka kwa wanadada wote wawili, ambapo wengine walikuwa wanamponda Queen Darlin, lakini wengine pia wakawa wanamponda Sabra kwamba kwa nini wanashindwa kutulia na kuweza kuelewana na hivyo kufanya maisha yaendelee kama yalivyokuwa awali, kwa sababu kuoleana wanawake wa pili au kuoleana wanawake wangapi, hiyo sio dili kubwa sana. Lakini dili kubwa ni kuhakikisha kwamba wote mnakuwa na furaha na wote mnakuwa na malengo na wote mnakuwa mnaishi kwa amani, kwa sababu maisha haya ni mapito, na kama mtu kashafanya lake basi kashafanya lake. Lakini watu wakiwalaumu ni kwa nini hawapatani na kwa nini hawakai sawa, kwa sababu jambo hili ambalo lilimtokea Isihaka Mtoo ndilo ambalo limemtokea yule director wa mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye kwa leo sitaki kumtaja sana kwa sababu si mahala pake, lakini tumeona utata huu wa Queen Darlin na mke mwenzi Sabra vimekuwa vitu vingi sana. Sasa bwana, watu hawa wameungana na kila mtu akishindwa kuelewa kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, ambapo Queen Darlin aliweza kuposti picha akiwa yeye, akiwa mme wake, lakini akiwepo pia Sabra ambaye ni mke mwenzake, na Queen Darlin na kusema kuandika vimoji kama ameangalia chini, lakini pia kuweka vitu fulani mikono kama ya kuonyesha kufurahi, lakini akaweka kimoji pia kile cha kusali, lakini akaweka makopa mawili mekundu, hivyo akimaanisha kwamba hapo ni love na kumwomba Mungu na maisha mengine yaendelee na vitu vingi sana aviendelee, na kuandika kwamba happy birthday my husband, akimaanisha kwamba siku njema ya kuzaliwa ya furaha kwa mume wangu. Akaendelea kusema nakupenda hata zaidi ninavyojipenda mimi, Mungu akuweke mme wangu. Ni maneno ya Queen Darlin hayo ambayo yalienda kwa mtu mzima Isihaka na kumwambia kwamba nakupenda sana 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 Isihaka, nakupenda sana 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 mume wangu, nakupenda sana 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 La Azizi, ambayo Ikimaanisha kwamba ni upendo uliopo ndani yake. Na Queen Darlin akaenda viral kabisa na kusema anampenda Isihaka kuliko anavyojipenda yeye mwenyewe. Hiyo ni ina maana kubwa sana, na ikimaanisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atajaribu kuweza kumwachanisha Queen Darlin na Isihaka, basi yeye akaja akakubali kirahisi. Lazima vita, kama ni vita basi itakuwa ni vita, kama ni lolote litakuwa lolote, lakini Queen Darlin hawezi kukubali. Na hivyo ndivyo wanawake walivyo, akiona kitu ambacho hawezi kukubali basi ataongea ukweli, na hapo ameamua kuongea ukweli kwamba kwa Isihaka yeye hapo kafika na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kumchukua Isihaka zaidi ya yake mwenyewe. Lakini bwana, kitu kilichokuja kutokea ambacho sasa watu hawakuweza kuamini na kusema kwamba huyo mganga aliyeenda Isihaka na kuweza kuwapatanisha Queen Darlin na mke mwenzie, ni kitu ambacho kwa kweli kinatakiwa ama anatakiwa ashukuliwe huyo aliyekifanya, kwa sababu baada ya Queen Darlin ya kusema hayo ambayo ameyasema, lakini hapo chini Sabra aliweza kusema happy birthday to you my lovely husband, barafu wa moyo wangu, nakupenda sana, hakuna na hatokuja kutokea mwanamke anayekupenda kama mimi. Ambapo hapo aliweka na vi-emoji vya love, akaweka na kitu kilavu cha mdomoni kwamba ana mchumu na mdomo wenye makopakopa. Sasa hiyo ligi bana, hiyo ligi ya Sabra kwenda ku comment kwa Instagram au alichoposti Queen Darlin imemaanisha kwamba hawa watu inawezekana kabisa wako pisi, na kila mmoja akijaribu kumtakia mme wake mafanikio mema, japo mme huyo ni wa watu wawili, wote wakiwa wanapendana sana sana, ambapo tunafahamu kabisa mambo ni mengi sana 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 ambayo mtazamaji wangu hauwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote bali ni hapa hapa. Hivyo basi usisahau tu kusubscribe, lakini pia ukitania notification yako utakuwa umetisha, kwa sababu hapa vitu vinakujaga clear na vyenye uhalisia, lakini pia vyenye evidence ya kutosha. Usije ukaona watu wanaongea hapa ukadhania wanatoa kichwani au wanafanya kitu gani. Hii ni kazi ambayo sisi tumeamua kuitumikia kwa wale watu ambao wanahitaji kupata yale mambo yanayo trend, na ndio maana nikakuletea hii hapa Da Live Trends, ambapo mambo mengi sana ni ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini sometimes tunavuka maji, lakini hauwezi kuniambia eti Kenya ni kuvuka maji. No, Kenya ni sehemu, ni kama ndugu zetu, ni kama mashemeji zetu, hivyo tuna uwezo wa kwenda pale muda wowote, siku yoyote. Lakini bwana, tabia ya Queen Darlin imekuwa ikipendwa na watu wengi kwa sababu Queen Darlin anaonekana kutokuwa na mambo mengi sana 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 katika mahusiano yake, na hivyo watu wengi kumkubali na kumpatano na kumuona kwamba ni mtu wa maana sana kuliko watu wengine wanavyofikiria, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiona kwamba Queen Darlin inawezekana hivi, Queen Darlin inawezekana vile, lakini inaonekana kwamba Queen Darlin amekuwa akifanya kitu kizuri kwa mme wake siku zote, na ndio maana hata mke wake ameamua kujirudi, kwa sababu Queen Darlin sio yule mtu eti labda mwenye mafumbo mengi sana, labda eti mtu ambaye hata au swahili sana, si mtu wa hivyo, bali ni mtu fulani ambaye mwanzoni watu walikuwa wanasema haolewi kwa sababu yeye ana mambo ya kiume, hivyo wanaume wengi kumuogopa na kujua kwamba inaweza wakaletewa matatizo na Queen Darlin. Lakini kumbe bwana si hivyo, bali tu ni Queen Darlin ndivyo maumbile yake Mwenyezi Mungu alivyomuumba, lakini watu wengi wakimhofia, lakini yeye mwenyewe akijiona yuko safi, yuko sahihi kabisa.
Hivyo watu wapunguze kumchukulia Queen Darlin labda vile labda hivi. Ni mwanamke anaojielewa sana na tunaona kabisa hawezi kuleta mambo ya fitna. Basi mtazamaji wangu, mimi leo ni kuache hapo tu, lakini usisahau tu kuwa karibu na mimi kwa video nyingine zinazofuata kwa kusubscribe, lakini kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana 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 sana.